Kubwa ambalo limezungumzwa sana mpaka sasa kuanzia jana ni kuhusiana na hili ambalo tunalizungumza, tumetoka nalo kwenye lenzi.
Ndio. Hivi limezusha taharuki ama watu wameghafilika?
Ilikuwa ni taarifa kwa sababu kwanza ilianza kama tetesi za watu wenyewe kuzungumza na zikawa zinatumwa, mimi nilikutana nayo Twitter, zikawa zinatumwa hizo, lakini baadaye serikali ilivyotoa ufafanuzi ndio ikawa sasa ni rasmi kwamba kuna hilo jambo linaendelea.
Ndio. Ndio.
Ugonjwa ambao bado haujafahamika ni ugonjwa gani, umeripotiwa Kagera na watu watano wamefariki dunia na wengine wawili bado wapo kwenye matibabu, na serikali imetangaza kwamba imeanza uchunguzi wa kufahamu ni nini hasa ambacho kimetokea kwenye hilo.
Ndio.
Lakini kwa mfano ukipita kwenye ukurasa wa EATV wa jana waliweka hiyo taarifa ya ugonjwa kutoka damu Kagera, na watu wengi ni kama wanafananisha, ukisema watu wengi wanafananisha na baadhi ya magonjwa, lakini tumekubaliana kwamba tunasubiri taarifa ya serikali.
Taarifa rasmi
Tutamsikiliza pia mkuu wa mkoa hapa kwenye digital, mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila, tamko lake baada ya hizi taarifa na nini hasa ambacho mkoa sasa hivi unakifanya, na natamani tumsikilize alafu tujue mkoa wa Kagera wenyewe sasa baada ya hili wenyewe wanafanya nini.
kwa Kagera, Albert Chalamila. Ndio.
Mkoa wa Kagera ni mkoa ambao upo katika mipaka ya nchi ya Burundi, ya Rwanda na Uganda, lakini kwa kipindi cha upande kwenye maji tunapakana pia na nchi ya Kenya. Ni dhahiri ya kuwa miezi michache iliyopita nchi ya Uganda ilikuwa ikipigana na maradhi yakiwemo maradhi ya Ebola. Sisi katika mkoa wa Kagera tumeendelea kutoa elimu kwa Watanzania na wananchi wa mkoa huu kwa ujumla kuhusiana na kuendelea kuchukua tahadhari zote katika magonjwa ya mlipuko ikiwa ni pamoja na uviko kwa kupata chanjo na maradhi mengine kama vile Ebola. Hata hivyo, mpaka muda huu tunapozungumza na ninyi waandishi wa habari na wananchi wa Kagera kwa ujumla, bado hatujaripotiwa mgonjwa yoyote ambaye amekwishapata virusi au ugonjwa wa Ebola. Na mara tu baada ya uchunguzi utakapokuwa umekamilika, kama nilivyokushasema, Wizara ya Afya itaendelea kutupatia maelekezo dhahiri kulingana na utabibu wa kitaalamu kuhusiana na magonjwa yote ya kimlipuko. Lakini zaidi niendelee kusisitiza kwamba wananchi wote waendelee kuchukua tahadhari, kwa sababu magonjwa haya kama vile ya uviko bado yapo, na tumesisitizwa kuendelea kuchukua tahadhari kila siku kadiri tunapopata nafasi. Na baada ya kusema haya, ndugu zangu waandishi wa habari, nitoe hofu wananchi wa mkoa wa Kagera kuendelea na shughuli zao, shughuli za kiuchumi, na kutoa hofu na taharuki iliyotanda katika mitandao ya kijamii. Kagera iko salama na tutaendelea kuchukua hatua kwa pamoja, na sote tutaendelea kulijenga taifa hili kwa pamoja. Lakini kama nilivyokushasema, sote tuendelee kuchukua tahadhari. Asanteni sana.